Nichukue fursa hii kwanza kabisa kumpongeza sana Waziri Mkuu mteule Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa kwa heshima kubwa na imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameionyesha kwake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepata bahati ya kufanya naye kazi katika miaka 5 iliyopita nikiwa chini ya ofisi yake. Ni kati ya viongozi wanaopenda sana uwajibikaji, mzalendo na ambaye kweli anaguswa na maisha ya Tanzania. Na chini ya uongozi wake katika wizara, kwa maana ofisi ya Waziri Mkuu, tulijifunza mambo mengi sana, kubwa likiwa ni unyenyekevu na kujali watu aina wote. Kwa nafasi yake ingeweza kuwa ngumu sana, lakini amekuwa ni kiongozi wa watu wote anayejali kila aina ya kundi katika jamii. Hivyo na imani yangu ni kwamba katika miaka 5 inayokuja atafanya vizuri zaidi, kwa sababu ameshapata uzoefu wa miaka 5 iliyopita, na tunamwombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu amuongoze aende kumsaidia vyema Mheshimiwa Rais katika kazi ya kuipeleka mbele Tanzania.
Nimefarijika sana kuteuliwa tena na kurejeshwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, kwa sababu kwanza ana uzoefu mkubwa kwa sababu alikuwepo kipindi kilichopita, na matumaini yetu ni makubwa kwa sababu amezunguka nchi nzima kuinadi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, ambao ndio yenye dira na maono ya taifa letu kwa mpango wa maendeleo. Hivyo tunaamini kwamba kurudi kwake atasimamia kwa zaidi yale ambayo aliahidi alipozunguka ndani ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba anaitetea na anaisemea ilani. Sasa huu ni wakati wa kutekeleza yale yote aliyosemea wakati aliposimama kuwasemea wabunge kuomba kura za Mheshimiwa Rais kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nina uhakika sasa yale yote yaliyoahidiwa kwenye ilani yanaweza kwenda kutekelezeka kwa 100%.
Umeona kwa jinsi ambavyo wabunge wamepokea uteuzi wake, ni wazi kabisa walikuwa wanategemea hilo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Ni kwamba Mheshimiwa Rais amewatendea haki wabunge wote na wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu inaonekana ni mtu ambaye bado alikuwa anatamani kuendelea kufanya naye kazi. Na uteuzi wa makamu mwenyekiti, naibu spika wa bunge nimelipokea vizuri, kwa sababu amenifurahisha pia kuona ujio wetu sisi wabunge wageni na vijana, na ameahidi kwamba atatulea kuhakikisha kwamba tunatimiza zile ndoto ambazo tunazo kwa ajili ya wananchi wetu.
Kwa kweli alichokifanya Mheshimiwa Rais kumteua Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ni jambo ambalo limetufurahisha wabunge wengi, kwa sababu Magufuli kipindi cha miaka 5 akishirikiana na Majaliwa wamefanya kazi kubwa sana. Na hata tunaposema kwa sababu waziri mkuu ndo msimamizi wa shughuli za serikali, na tumeona Tanzania tumeingia kwenye uchumi wa kati. Zote hizo ni jitihada za Rais Magufuli pamoja na wote waliokuwa wanamsaidia na Majaliwa akiwemo. Kwa binafsi nimefurahi na nimeona kwamba miaka 5 inayofuata hii itakuwa ya maajabu zaidi.
Binafsi mimi nikiwa kama mbunge wa jimbo ambaye ninawakilisha idadi kubwa ya wananchi ambao wako ndani ya jimbo la Momba, imani yangu kwa waziri mkuu kwanza kabisa imetokana na mambo mazuri na makubwa ambao waliyafanya katika awamu ya serikali ya tano ambayo imepita. Ni ukweli usiopingika na hakuna ambaye Mtanzania ambaye hajui kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Jemedari Dr. John Pombe Magufuli pamoja na waziri mkuu na baraza lote la mawaziri ambao walipita walifanya nini? Wamefanya mambo mengi makubwa na mazuri kwa Tanzania. Lakini hata kwenye jimbo langu sisi tulikuwa ni wanufaika wakubwa sana na mambo ambayo serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo niweze kusema shamla shamla na furaha zile ya watu kufurahia kurudi kwa waziri mkuu, nafikiri ni matumaini yetu na ni matumaini ya wengi kwamba ile ngwe ya kwanza ambao walifanya pale walipoishia, ngwe ya pili watafanya kwa uadilifu mkubwa na watafanya kwa kiwango kikubwa zaidi. Hayo ndio ambayo tunayatarajia na hayo ndio ambayo yanatufanya sisi tufurahie kwa kurifaa nini kilifanyika katika kipindi cha miaka 5 ambacho kimepita.